Tuliona pia meneja wako Swagdaddyray ulimpatia zawadi ya Mercedes Benz pia kwenye birthday yake. Of course tukaongea naye hapa kwenye Newsbeat News Banger, lakini pia ilikuja kama surprise na nadhani ni kama mara ya pili hivi unamfanyia hiyo surprise.
Yeah.
Kwa nini mmeamua kuwa team Mercedes? That is one, kwa sababu crew yako pia ya watu wengi ambao unafanya nao kazi wote ni kama team Mercedes, lakini pia hii surprise ya Swagdaddyray, ni vitu gani ambavyo yeye ana impact kwenye mziki wako au katika kukusimamia mpaka zawadi kama ile inakuja tena kwa mara ya pili?
Yeah. To be honest, Ray anafanya sana kazi. Kwa mtu yote ambaye anamjua Ray, ambaye yuko karibu naye, hata Billnass yeye anajua.
Kweli.
Ni mtu ambaye anafanya sana kazi. Ana deserve even zaidi ya hilo. Unajua mimi naweza kusema kweli ni msanii ambaye I'm so comfortable ninapofanya muziki wangu. Kwa sababu nafanya biashara pia, kuna vitu vingine pia nafuatilia. Mimi kuna muda mwingine na rekodi nyimbo naondoka, yani nyimbo nikisha rekodi nikimaliza, Ray ananiletea ishamixiwa, imesha arrangiwa kila kitu. Sometimes naweza kuimba verse hata yeye akazipanga, you understand? Mimi sometimes niko nyumbani, naweza kuwa nimekaa, Ray yuko studio. Mara nyingi Ray ndo anakuwa studio kuliko hata mimi. Hata sometimes yuko studio yuko na s2kizzy anapanga vitu.
Una arrange.
Wako studio anafanya nini? Sometimes mimi niko nyumbani au niko nafanya vitu vingine, yeye katoka ameenda kumtafuta Sulaiza. Yani anafanya vitu vingi. Sometimes mimi nimekaa, mimi nasikiza mziki ndio sana, lakini Ray anasikiza mziki zaidi. Anaweza kaniambia bwana Jux, kuna hii sound iko poa poa. Kwa hiyo is doing a lot. Yani ni aimbi afanya kinafanya kazi kubwa. Kwa hiyo ni mtu ambaye nadhani kuna maendeleo yoyote, kuna mafanikio yoyote ambayo anakuja yeye ana deserve pia. Na siku zote alikuwa ameagiza gari, by the way.
Oh yeah.
Aliagiza gari. Aliagiza kwa surprise bila hata mimi kuniambia.
Okay.
Ilivyokuja nikamwambia bro, hii gari sawa ndio it's expensive car, ilikuwa Benz pia. Lakini tungeshauriana, hii gari ndio bei yake kubwa, lakini naona kama haishtui hivi. Akaniambia, unajua nilijua nilivyokuwa naiona kwenye mtandao, da natamani sana ningekuwa na gari fulani hivi ningeipata, ni kama ningepata bei yake ningeweza kupata hata E-class. Sababu E-class yake ni kama milioni, wanauza kama milioni 80 sasa hivi.
Yeah.
Hapo katika madalali wanapouza. Kwa hiyo nikamwambia da ndio hivyo sasa usha nini. Kwa hiyo nikajua kama roho yake inamuuma na nini. So mimi nikajiongeza na watu tuka arrange na team. Kwa hiyo siku ya birthday yake ile gari ambayo alikuwa anatamani kwa nini?
Ya ndoto yake.
Ndo tukamletea.
Oh yeah.
Ndio hivyo. Kwa hiyo all in all kwamba he deserve more than that.
Oh yeah.
Ana deserve more than yeye. Yeye anafanya sana kazi.
Oh yeah.
Yeah.